Ni maandalizi ya Fotopia Zanzibar ambayo ni tamasha pacha la Sauti Busara Zanzibar. Hapa katika ukumbi wa Fumba Town kulikuwa na mkutano wa waandishi wa habari kuweza kuzungumzia kuhusiana na tamasha hili la Fotopia Zanzibar. Viongozi pamoja na waandalizi wa tamasha hili wana mingi ya kuzungumza kuhusiana na nia, madhumuni na lengo kuu la tamasha hili la Fotopia. Tuweze kuungana nao kuweza kusikiliza wana kipi cha kuzungumzia kuhusiana na tamasha hili.
Tunashukuru kuwa maendeleo ya sanaa Zanzibar inaendelea kuwepo. Busara ilionyesha impact yake, wasanii zaidi ya 400 walikuwepo, dola zaidi ya milioni 20 zimeingizwa kwenye uchumi ya Zanzibar. Hoteli zote zilikuwa booked kipindi cha tamasha la Busara. Kwa sasa hivi, kwa sisi kuweza kuanzisha tamasha lingine tukishirikiana na partners wetu wa Fumba Town, ina maana kwamba uchumi tena itakuwa zaidi, wasanii watapata fursa zaidi na sanaa itaendelea zaidi Zanzibar, na tutaendelea kuitangaza Zanzibar kiujumla. Tamasha la Sauti za Busara ikifanyika kwa miaka 22, mwakani itakuwa mwaka wa 23, inaitangaza sana Zanzibar kuliko tunavyoamini. Zanzibar mwaka huu na mwaka jana imepata tuzo mbalimbali kwa kisiwa ambacho kisiwa bora cha kufanya matamasha, kisiwa bora ya kufanya events, kisiwa bora ya utalii. Kuanzisha tamasha la Fotopia haimaanishi kwamba tumeliacha Busara. Kuanzisha tamasha la Fotopia ina maana kwamba Busara imekuwa imara zaidi. Kwa nini? Tamasha la Fotopia tunafanya tukishirikiana na wadau wetu wakubwa wa CPS Fumba Town. Sawa? Hawa ni wadau kubwa wa tamasha la Sauti za Busara, lakini pia ni wadau wetu wa tamasha la Fotopia. Na sisi kuanzisha tamasha katika mji wao itawafanya wao watuamini zaidi, wawe karibu na sisi zaidi na wafanikishe malengo zaidi ya kuweza kutengeneza jamii, kuikuza sanaa na kuikuza Zanzibar kwa ujumla.
Amewahakikishia wapenda burudani na wananchi wote ndani na nje kuwa yote waliokuwa wakiyapata ndani ya Sauti za Busara watayakuta Fotopia, na mazuri zaidi yatapatikana pamoja na ubunifu zaidi ya tamasha hilo.
Hii Busara imeanzishwa miaka 22 iliyopita, lakini miaka 22 iliyopita ni tayari kama mtu anakuwa ni mtu mzima ambaye lazima apate ndugu yake, na wakati umefika sasa ndugu yake amepatikana ambaye ni Fotopia. Kwa hiyo huku upande huu nazungumza kama ni head of production, production lead, ambayo napenda kukuhakikishieni wote kwamba yale mazuri mnayoyaona Busara yataendelea. Ile ladha ya wasanii kutoka sehemu mbalimbali na ubunifu wao ambao sisi tunachuja, tunahakikisha kwamba hawa watakuja kusababisha nyumbani Zanzibar, itaendelea. Kwa hiyo kama alivyosema mkurugenzi wangu, hizi nguvu tunazotumia kubwa kuhakikisha hii Fotopia inasimama isimaanishe kwamba Busara tena ndo bye bye. Nazungumza sasa kama mkurugenzi wa Sauti za Busara, lipo na litaendelea kuwepo.
Naye mkurugenzi wa CPS amesema anawashukuru sana kwa ubunifu huo na amewapokea kwa furaha zaidi kwa kuahidi kuendelea kushirikiana nao kwa miaka yote ijayo.
I am super, super proud and excited to have Fotopia starting today. We have been working with Busara and Busara Promotions for over 3 years now. We are extremely happy about the work they're doing, or the work we're doing together to support culture here in Zanzibar, in East Africa, and we're happy that this journey continues. When they came to us and said we have an idea of a different festival, we're like, that's what we want here in Fumba. And the only challenge was, I told them, like, listen, this year in August, we have a very special thing coming. That is our 10-year anniversary. So if you do a new festival, it has to be in August, right? I think that that was a big challenge for the Busara team to Create an entire new festival, which is completely different to Sauti za Busara, which is happening every February or beginning of the year. Completely different, and that in a very, very, very short time to organize that. So I'm very grateful, very thankful for all your hard work.
Nikiripoti kutoka Fumba Town, mimi ni Spotlight wako Jamila Ubwa, Leaders TV. Uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.